Badilika wewe, achana na matendo mbaya. Badilika wewe, achana na matendo mbaya. Yesu yu njiani kuchukua walio wake, anakuja na mshahara mikononi mwake, kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Atatenga mbuzi na kondoo, wabaya na wazuri atawatenga yeye. Jiulize, utakuwa wapi siku zile? Hakuna neno haujawahi kusikia juu ya mabaya yako. Wamesema achana na dhambi, unaongeza kufanya dhambi. Wamesema acha ulevi, unaona yale yale ni mazuri kwako. Lakini fikiria kesho itakuwaje. Mutu akikuonya kuhusu mabaya yako, unamuchukia. Fikiria kesho yako ndugu. Yesu anakuja kulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Sasa fikiria utalipwa nini? Wahubiri wamekuhubiri, haupendi kusikia. Waimbaji wanaimba, unawadharau ndugu. Kuna siku inakuja wale wale unawadharau utawatafuta, lakini hautawaona tena. Jua muda ni sasa ya kubadilika ili uitwe mwana wa Mungu. Ndugu, badilika, wewe badilika. Badilika wewe, achana na mabaya, achana na matendo mbaya. Ndugu, badilika, badilika wewe, nakusihi achana na mabaya, achana na matendo mbaya. Yesu yu njiani kuchukua walio wake, anakuja na mshahara mikononi mwake, kulipa kila mtu, kulipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Atatenga mbuzi na kondoo, wabaya na wazuri, wabaya na wazuri atawatenga yeye. Sasa jiulize, jiulize utakuwa wapi siku zile. Juu ya dunia ya sasa, ukiwa mtumishi wa Mungu, watu wanakudharau, wanaona una kazi ya kufanya, lakini wanasahau neno la Mungu ndiyo uzima, kweli na haki. Hakuna neno chini ya jua kuliko neno la Mungu. Hakuna kazi ndugu yangu kuliko kazi ya Mungu. Sasa endelea tu na kazi unayachagua, lakini jua Yesu asiporudi leo, kifo pia ni tayari yanakungojea. Sasa fikiria, kisha kifo utaenda wapi? Njia ni mbili mbele yetu, uzima wa milele na moto wa milele, chagua moja. Sasa ukitenda mazuri utalipwa mazuri, na ukitenda mabaya utalipwa mabaya. Mazuri unatenda na mabaya unatenda, sasa utalipwa nini ndugu yangu? Ninakuomba